Mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, Peter Okoye aka Mr P ameweka wazi kuwa amefanyiwa upasuaji wa kupandikizwa nywele uliofanyika jijini Istanbul nchini Uturuki. Kufuatiwa na video inayosambaa katika mitandao ya kijamii inaeleza kuwa ameamua kufanya upasuaji huo kutokana na kutopendezwa na muonekano aliyokuwa nao, huku akidai kuwa nywele zake zilianza kutoka na kuwa kipara. Hata hivyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuwa takribani ya nyuzi 2400 za nywele zimeweza kutolewa kutoka sehemu tofauti tofauti ya kichwa chake na kupandikizwa kwenye maeneo yenye upara. Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters. Upara ni hali ya kawaida kabisa ambayo imekuwa mtu yeyote akiweza kuipata katika kichwa chake, na kitu cha pekee ambacho tunakijua ama kitu cha pekee ambacho tumekuwa tukikisikia kwamba pale unapokuwa ukitembea bana, kwamba ni nywele moja moja inakuwa inadondoka inatoka, kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unapata kipara. Kitu kingine pia ambacho tumekuwa tukisanuliwa ni kwamba issue inatokea kwamba unaweza ukarisi kutoka kwa mababu na vizazi ambavyo vimepita. Kwa hiyo katika ukoo, katika familia ni mtu mmoja basi anaweza akatokea akapata hiyo hali ya kuwa na upara. Ni hali fulani hivi ambayo inatokea nywele zinaisha katikati hapa, lakini pembeni zinakuwa zinabaki, si ndio? Lakini tumeona hayo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, ameweza kuitoa hiyo hali, umeona? Kwa hiyo haikwepeki, haipingiki. Lakini sasa tunaona lakini watu wanakuja na ubunifu wengine, umeona? Kwamba ana yeye anajichukulia kwamba mimi itakuweje niwe na kipara, labda nitaonekanaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaamua bwana achague kuweka hivyo. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na huyu hapa Mr P kuweka nywele bandia. Tazama hii video hapa inakuonyesha kabisa kwa namna gani ambavyo ameweka hizo hapo nywele, au sio? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Amani kwako wewe ambaye umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X. Pale TikTok pia kuna baadhi ya video tumekuwekea na zinaweza kufanya maisha yako yawe safi safi zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.